إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, hutuba ambayo ipo mbele yetu inasema tariquka ila najahi, njia yako ya kukupeleka wewe katika kufaulu au kufuzu. Hii ndiyo hutuba ambayo ipo mbele yetu, hutuba ambayo niliweza kuianza katika Ijumaa iliyopita. Tukaweza kuchukua mambo matatu ambayo ni miongoni mwa mambo yale ambayo lau mimi na wewe tukiyafanyia kazi itakuwa ni chanzo na sababu kutufikisha katika jambo letu la kufaulu au katika njia ya kufaulu. Kabla sijaendelea na khutba, ningependa kuyakumbushia mambo hayo. Jambo la kwanza niliweza kusema undhur fil awaqibi, angalia mwisho wa jambo lako. Jambo lolote ambalo umeazimia kulifanya, jambo lolote ambalo umekusudia kulifanya, kabla haujalifanya lile jambo, liangalie, je, hili jambo mwisho wake litakuwa vipi? Ukiona jambo hili mwisho wake utakuwa ni waheri, mwisho wake utakuwa ni mzuri, basi lifanye hilo jambo. La, ukiona hili jambo mwisho wake utakuwa ni mbaya, mwisho wake utakuwa una madhara na hatari fulani, basi hilo jambo unatakiwa uliache. Unapokuwa na jambo hili katika mawazo yako na fikra zako, ni mojawapo ya kuweza kuyafikia yale malengo ambayo umeyakusudia katika ulimwengu huu. Ama jambo la pili nikasema, la tubali bikalami nnas, usijali maneno ya watu. Kwa sababu gani? Mwanadamu anapofanya jambo lolote, liwe ni la kheri, liwe lina manufaa lile jambo, Haliwezi kukosa kusemwa na watu. Lazima watu watalizungumza lile jambo, ima walizungumze kwa kheri au walizungumze kwa shari. Lakini ukiona umesimama katika jambo ambalo ni la sawa kisheria, unatakiwa moja kwa moja, kama ni sawa kisheria, la tubali bikalami nnas, usijali maneno ya watu, wewe fanya lile jambo maadamu linamridhisha Allah jalla fi'ala. Ama jambo la tatu ambalo kwamba linatupeleka sisi katika kufaulu, moja kwa moja unatakiwa uangalie uwezo wa nafsi yako. Unatakiwa uangalie uwezo na nguvu wa lile jambo ambalo unalotaka kulifanya. Ikiwa ni fedha, angalia fedha yako. Je, kulingana na nguvu hii ya kifedha nitafikia hili jambo ambalo nataka kulifanya? La, ukiona fedha yako ni ndogo, usijiingize katika maangamivu, usijiingize katika jambo ambalo baadaye utakuja kujuta, baadaye utakuja kupata hasara. Wajibika na lile jambo ambalo litakuwa linafanyika kwa kadiri ya uwezo wa fedha zako. Haya ni mambo matatu ambayo tuliyaangalia katika hutuba iliyopita. Leo insha Allahu taala tutaendelea na hutuba yetu pale tulipoachia. Wa mimma yusaiduka ala najahi, na miongoni mwa mambo ambayo yatakusaidia ufike katika kufaulu, la tubali in akhfaqta, usijali pindi unapofeli, usijali pindi unapoanguka. Sisi hapa ndipo tunapofeli mara nyingi. Mwanadamu anapokuwa mathalan ameamua kulifanya jambo fulani katika maisha yake, ima ni biashara au jambo lolote ambalo kwamba litakuwa lina manufaa na faida kwake kwenye maisha yake na maisha ya familia yake, huwa anapoanguka kwenye lile jambo anapoteza matumaini, anapoteza nguvu. Kwa sababu gani? Pale alipokwenda kulifanya lile jambo akafeli. Sasa unapoanguka katika jambo, hautakiwi kufa moyo, hautakiwi kurudi nyuma, unatakiwa ung'ang'ane juu ya kulifanya lile jambo ili ufikie malengo yako katika lile ambalo umekusudia. La tanzaij in akhfaqta, usisumbuke, usitatizike pindi unapofeli. Fi bidayati amrika, katika mwanzo wa jambo lako unapolifanya. Wa aidi alkarrata ba'da alkarrati, na urudie mara kwa mara lile jambo. Umelifanya ukaanguka, rudia mara ya pili, usife moyo juu ya jambo lako. Fal ikhfaqu huwa tariqu najahi, kwani kuanguka ndiyo njia ya kufaulu. Wal khata'u tariqu sawabi, na unapokosea ndiyo njia ya kupata. Wale wote ambao wamepata mafanikio katika dunia, wale wote ambao wamefaulu kwenye malengo yao katika hii dunia, hawakufaulu moja kwa moja baada ya kuyaanza yale malengo yao katika kuyakamilisha. Walianza hatua fulani wakaporomoka. Baada ya kuporomoka, mtu hakufa moyo, akaamua kurudia tena lile jambo, akaanguka. Pengine mara ya tatu Allah jalla fi'ula akaweka taufiki yake na rehma yake katika lile jambo alilolikusudia kwenye maisha yake, kisha anatoboa, anafaulu katika jambo hilo. Yakfika sharafu tajribati, inakutosha kupata ule uzoefu. Siku zote unapoanguka kwenye jambo fulani, huwa kuna uzoefu fulani unaupata, kuna mambo fulani ambayo unayapata katika kule kuanguka kwako. Ukiamua kusimama kwa mara ya pili, Bila shaka utajitahidi ukwepe lile jambo ambalo lilikuwa ni chanzo na sababu wewe kufeli. Kwa hiyo kuna uzoefu fulani utapata kwenye kule kuanguka. Walmuhawalati aljaddati, na vile vile itakuwa umejitahidi na kufanya bidii katika jambo lako. Wasatanjahu fi yaumin ma, na utakuja kufaulu katika siku maalum. Qala Ibn Atiyata, amesema mwanachuoni Ibn Atiya, alyasu min rahmatillahi wa tafrijuhu min sifati lkafirin, kukata tamaa na rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala, kukata tamaa na faraja ya Allah jalla fi ulah, min sifati lkafirin, hii ni miongoni mwa sifa za makafiri. Muislamu hatakiwi kukata tamaa katika jambo lake, maadamu lile jambo ni la kheri, maadamu lile jambo ni la sawa kisheria, hautakiwi kukata tamaa. Pambana, focus katika hilo jambo ili Allah jalla fi'ula akuwezeshe ufikie lengo lako. Lakini unapoamua kukata tamaa juu ya hilo jambo, tambua umechukua sifa ambayo Muislamu hatakiwi kuwa nayo, ambayo ni sifa ya makafiri. Sifa yenyewe ni pale unapokata tamaa. Nenda kwenye kitabu Al-Muharraru Alwajizu libni Atiyata, kitabu nambari 3 kurasa 274, hayo maneno utayapata. Waqala jalla wa ala fi kitabi, na Allah amesema katika kitabu chake, innahu la yayasu min rauhi llahi illa alqaumul kafirun, hakika hakuna ambaye anayekata tamaa na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika hakuna ambaye anaweza kukata tamaa na faraja ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa wale makafiri ndio ambao wana sifa ya kukata tamaa na rehma ya Allah. Sasa leo Muislamu unapokata tamaa kwenye maisha yako, moja kwa moja una sifa, una chembe, una kitu cha ukafiri katika moyo wako. Maadamu ni la kheri lile jambo, pambana nalo ufikie katika lengo lako. Kaangalie Suratu Yusuf aya nambari 87. Waqala Ibn al-Qayyim rahimahullah, Ibn al-Qayyim Mwenyezi Mungu amrahamu, na yeye amesema al-khawfu al-muqi'u fil iyasi, hofu ambayo kwamba itampelekea mtu kuingia katika kukata tamaa, uoga ambao kwamba utampelekea mtu kukata tamaa, hofu ile ikamuingiza katika kukata tamaa, isaatu adabin ala rahmatillahi jalla wa ala, ni kukosea heshima na adabu rehma ya Allah jalla fi'ula. Unapokuwa na hofu, unapokuwa na uoga juu ya jambo ambalo alikuwa ukilifanya, ikawa umeanguka mara kadhaa, ukatengeneza hofu, ukatengeneza uoga ndani ya moyo wako, hofu ile ikakupelekea wewe kukata tamaa na rehma za Allah jalla fi'ula, ni kukosea heshima na adabu rehma za Allah jalla fi'ula, allati sabaqat ghadabahu, rehma ambazo kwamba zimeitangulia hasira ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo maana leo ukiangalia yule ambaye kwamba ni kafiri, yule ambaye kwamba pia ni Muislamu, lakini anayafanya mambo ambayo katika mtazamo wa kibinadamu mambo yale yanashtua, ni madhambi machafu mabaya, lakini Allah jalla fi'ula, watu wale bado rehma yake ipo, anawapa chakula, anawapa mali katika maisha yao. Kwa hiyo unapokuwa na hofu ikakupelekea kwenye kukata tamaa, tambua umeikosea heshima na adabu rehma ya Allah jalla fi'ula, rehma ambayo imeitangulia hasira ya Allah jalla fi'ula.
Wa jahlun biha, na mtu huyo moja kwa moja ni mjinga, hana elimu ya rehma ya Allah jalla fi'ula. Nenda kwenye kitabu Madariju Salikin Libn al-Qayyim, kitabu nambari 2, ukurasa ni wa 371, hayo maneno utayapata. Qala jalla wa ala fi kitabih, Allah amesema katika kitabu chake, wa rahmati wasi'at kulla shay'in, na rehma zangu zimeenea, zimesambaa, zimezagaa katika kila jambo. Hizo ni rehma za Allah jalla fi'ula. Kwa hiyo mimi na wewe hatutakiwi kukata tamaa tunapokuwa tumeanguka katika jambo, na hii ndo inatupelekea kufeli katika maisha. Leo umeanzisha biashara yako, biashara ile imechukua miezi mitatu, miezi minne, umeporomoka, umeanguka, unakata tamaa, unaachana na hiyo biashara. Mbaya zaidi, unakwenda tafuta biashara nyingine, unajaribu uangalie ya kwamba je, hapa nitatoboa au nitaanguka. Biashara hiyo nayo waifanya, waanguka, wenda tafuta biashara nyingine. Wakati alikuwa unatakiwa biashara yako ya kwanza, baada ya kufeli usikate tamaa na rehma ya Allah. Huenda kuna kheri fulani Allah alikuwa anataka kukupa kwenye hiyo biashara, lakini alitaka uanguke, ujifunze makosa ambayo kwamba yasiwe chanzo kwa mara ya pili kuja kuanguka kwenye biashara yako. Kwa hiyo usikate tamaa na rehma za Allah jalla fi ula. Kaangalie Suratul A'raf aya nambari 156. Wa mimma yusaiduka ala najahi, na miongoni mwa mambo ambayo yatakusaidia ufikie lengo la kufaulu, ahsini dhanna bi rabbika, weka dhana nzuri kwa Mola wako mlezi. Sisi mara nyingi tunashindwa kuweka dhana iliyokuwa bora na ya kheri amama Allah. Mwanadamu anapofeli kwenye jambo lake au katika hasara ambayo kwamba aliyoipata, anatakiwa amdhanie Allah kheri. Kwa sababu gani? Huenda lile jambo ambalo unalikimbilia unalifanya, ndani yake kuna shari. Allah akaamua hii shari isikupate, akakufelisha kwenye lile jambo, ikawa lile jambo umelikosa. Sasa usikae ukaanza kuumia, ya Allah, mimi nimepambana, ya Allah, mimi nimefanya bidii, ya Allah, mimi nimejituma, leo ninakuja kuporomoka na anguka kwa kiasi hiki. Hapana, mdhanie Allah kheri. Huenda katika hilo jambo la kuanguka kwako ndani yake kuna kheri, lakini pia huenda Allah kuna shari fulani ambayo aliamua kuiondoa kabla ya kufikia lengo lako. Kwa hiyo usikae ukaumia katika hilo jambo. Qala jalla wa ala fi alhadithi alqudusi, msikilize Allah anasema kwenye hadithi alqudusi, ana inda dhanni abdi bi, mimi Allah nipo katika dhana ya mja wangu pindi anaponidhania mimi kheri, pindi anaponidhania mimi jambo ambalo ni zuri. In dhanna khairan falahu, mwanadamu huyo akinidhania mimi kheri, basi ataipata hiyo kheri. Wa in dhanna sharran falahu, lakini akinidhania mimi shari ataipata hiyo shari. Sasa leo tujiulize mimi na wewe, ni mangapi ambayo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala tuna matarajio nayo, lakini yale mambo ambayo tunayoyatarajia huwa yanafeli, hayawi. Lakini baada ya kuwa lile jambo haliwi, unakwenda kuweka dhana ambayo ni mbovu. Tena wengine wanaweka dhana kinyume na Allah jalla fi'ula. Mtu anakwambia hapa si bure, kuna mkono wa mtu. Haiwezekani.
Fulani amefanya, ametoboa, mtoto wa juzi azaliwa namuona. Fulani amefanya, mbona amesimama? Mimi mara ngapi nafanya, nakosea wapi? Si bure hapa, pana mkono wa mtu hapa. Tayari umeingia kwenye shirki, tayari umeingia kwenye balaa la kumshirikisha Allah jalla fi ula. Unatakiwa usimame imara baada ya kuwa umeanguka, umefeli. Hebu mdhanie Allah kheri. Ukimdhania kheri kwako itakuwa kheri, lakini ukimdhania shari kwako itakuwa shari. Hadithi hii ameipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 7405, Muslim kaipokea kwa nambari 2675. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 4315. Walan takuna muhsinan dhannaka bi rabbika illa idha ijtahadta, na hauwezi kuwa na dhana nzuri kwa Mola wako mlezi isipokuwa lazima ujitahidi. Wabadhalta asbaba najahi, na utafute zile njia ambazo za kheri zitakupelekea wewe katika kufaulu. Wakumta bima yujibu laka, na usimame na yale ambayo unatakiwa uwajibike nayo katika jambo lako. Hii ndiyo dhana nzuri kwa Mola wako mlezi. Una jambo ambalo unalotaka lifanyike, una jambo ambalo unalolitaka liwe kwako kwenye maisha yako. Usikae ukasema ya kwamba wacha nimdhanie Allah kheri, hilo jambo ataniletea. Wewe unakaa ndani ya nyumba mfano na vyeti vyako, wewe unakaa ndani ya nyumba na elimu yako uliyokuwa nayo, unasema mimi namdhania Allah kheri, bwana Allah akitaka niandikwe kazi antaandikwa shekhe, lakini kama Allah hataki niandikwe kazi siwezi kuandikwa. Unakaa unabweteka ndani ya nyumba. Hiyo siyo dhana bora na ya kheri mbele ya Allah jalla fi ula. Dhana bora ni ile ambayo kwamba wewe mwenyewe unajitahidi, unatoka, unahangaika, unafanya, unajituma, kisha mwachie Allah. Lazima Allah jalla fi ula atatia rehma zake na taufiki yake, utafanikiwa kwenye maisha yako. Usikae ukasema Allah ataleta kheri yake. Wa amma ihsanu dhanni billahi biduni amal, ama unapoweka dhana nzuri kwa Mola wako lakini ufanyi kazi. Yani wewe umekaa ndani ya nyumba ufanyi kazi, wamdhania Allah kheri ya kwamba atakupa kazi. Fahadha min babi tamanni faqat, hii ni katika mlango wa kutamani peke yake. Unatamani mafanikio, lakini mbona hautafuti njia za mafanikio? Lazima utoke utafute njia za mafanikio, sio kukaa ndani useme ya kwamba Allah ataleta mafanikio. Hakuna kitu kama hicho. Waman atba'a nafsahu hawaha, na yule ambaye kazi yake yeye atakuwa anafuata matamanio tu ya nafsi yake, nafsi yake inavyompeleka ndivyo anavyokwenda. Watamanna ala Allahi al-amani, na akatamani kwa Allah kupata amani juu ya jambo hilo. Fahuwa ajizun, mtu huyo ameshindwa, yani amefeli huyo mtu. Na hawa watu ndio tupo nao wengi katika mitaa yetu, na hawa watu tupo nao wengi katika majumba yetu. Hawa watu ni marafiki zetu, ni ndugu zetu. Watu wanakaa wanamdhania eti Allah kheri, awape kazi nzuri, awape maisha mazuri katika hii dunia, lakini wao hawatafuti sababu ya kuyapata yale maisha mazuri, ya kuyapata yale maisha yaliyokuwa bora. Nakupeni mfano mmoja. Yule ndege ambaye tunayemuona mdogo yule ndege yule, mbona hakai kwenye kiota? Kiota ni ile nyumba ya ndege. Mbona hakai kwenye kile kiota chake? Hana dhambi, hana tatizo, akasema Allah ataniletea mimi riziki. Asubiri riziki imjie ndani ya kile Ota chake. Lakini yule ndege anajua mimi siwezi kupata, lazima nitafute sababu ya kuweza kufanya nini? Kupata. Ndiyo pale anatoka, anakwenda hangaika, anatafuta wadudu, anatafuta chakula, anawaletea watoto wake jioni, wanakula hali ya kuwa na yeye ameshiba. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Law annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkuli la razaqakum kama yarzuqu at-tayra taghdu khimasan wa taruhu bitana. Lau nyinyi Waislamu, lau nyinyi waumini mnamtegemea Allah ukweli wa kumtegemea, hakika ingewapa riziki kama mfano anavyompa riziki yule ndege. Anatoka asubuhi akiwa ana njaa, lakini akirudi jioni ameshiba na amebeba chakula cha wanawe. Sasa ikiwa ndege mdogo anatufundisha maana ya kutawakali amama Allah, kutafuta sababu ya kisheria katika kupata riziki, mimi na wewe tunakwama wapi? Mimi na wewe tunashindwa wapi? Mtu anakuambia bwana, kila siku kibarua bwana, waenda shekhe kazi nkunyoosha kitambulisho bwana, uonekane fabiha wa ni'ma, wachukuliwa ufanye kazi. Haukuonekana, waambiwa leo baba umekosa, rudi kesho. Tayari mtu amefanyiwa mara mbili hilo jambo, kesho kutwa humuoni, anakaa nyumbani shekhe. Ukimuuliza vipi, anakuambia wallahi shekhe, mtihani, kazi ni ngumu bwana. Vipi? Wallahi watu wanachukua kwa kujuana shekhe. Kwa kujuana wapi shekhe? Leo umekosa, toka kesho huenda Allah akafanya nini, ukapata. Kwa hiyo wacha kubweteka, ikawa unadai umeweka dhana njema mbele ya Allah. Allah akitaka atakupa maisha bora, asipotaka atakupa maisha ya ufukara. Hiyo ni dhana mbovu amama Allah jalla wa ala. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, tukiwa bado tunaendelea na hutuba yetu tariquka ila najahi, njia yako ya kufaulu, tunaangalia jambo linalofuata ambalo linasema wa mimma yusaiduka ala najahi, na miongoni mwa mambo ambayo yatakusaidia ufikie kufaulu na kufuzu, amin bilqadai walqadari, amini hukumu ya Allah inapokuja kwako na uamini kadari ya Allah juu yako. Hapa ndipo tunapofeli. Tunafeli hapa, tunasingizia waganga, tunafeli hapa, tunasingizia wanga, tunafeli hapa, tunasingizia wachawi. Lazima Muislamu, lazima mu'min katika imani aliyokuwa nayo, sehemu ya imani yake anatakiwa aamini kuna hukumu ya Allah. Allah akitaka ufanikiwe utafanikiwa. Allah asipotaka wewe ufanikiwe huwezi kufanikiwa. Na haya anayafanya bihikmatihi, kwa hikma yake. Kwa hiyo lazima uamini kuna hukumu ya Allah juu yangu mimi Muislamu, lakini vile vile uamini kuna qadar, kuna mambo ambayo Allah ameyapanga kwa kila mwanadamu. Lazima mambo haya katika maisha yake yatafanya nini? Yatamkuta. Fala budda min an tuqina bi anna ma akhtaaka lam yakun liyusibaka, lazima uwe na yakini na uwe na imani kwamba lile linalokukosa halikuwa lenye kukupata. Usijione bingwa, usijione shujaa.
Umesalimika na hilo jambo. Allah kwenye maisha yako hakutaka hilo jambo likupate wewe mwanadamu. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, la yu'minu abdun, hawezi kuamini mwanadamu, hawezi na kuwa na imani sahihi mwanadamu, hata yu'mina bilqadari, mpaka aamini qadari ya Allah, khairihi wa sharrihi, qadari ambayo ni ya khairi na qadari ambayo ni ya shari. Ili uwe na imani, ili uwe na msimamo kwenye maisha yako ya dini yako, lazima uwe na imani hii ya kwamba kuna qadari wakati mwingine ya kheri inanipata, lakini kuna qadari wakati mwingine ya shari huwa inanipata. Lazima uwe na imani hiyo. Hata ya'lama anna ma asabahu lam yakun liyukhti'ahu, mpaka ajue huyo Muislamu ya kwamba lile linalompata halikuwa ni lenye kumkosa, ya kwamba lile ambalo limekupata Allah alikuwa amekuandikia lazima likupate. Leo mwanadamu anaweza kutoka nyumbani hapa, huyo anakwenda zake ima kibaruani, kazini, lakini Allah amemwandikia jambo fulani limpate, halikuwa lenye kumkosa hilo jambo. Maskini ya Mungu anavuka barabara, kuvuka barabara hakuangalia upande wa kuliani kwake, kaangalia upande wa kushotoni kwake. Jamaa wa pikipiki yupo raba, yuko mbio kweli kweli, anamvaa jamaa, anaanguka chini, mkono unavunjika au mguu unavunjika. Muislamu hapa anatakiwa aamini ya kwamba hii ni kadari Allah ameniandikia inifanye nini, inipate, haikuwa yenye kunikosa. Sio uweke habari ya kwamba hapana, si bure, ningekuwa nyumbani nimekaa na wanangu na mke wangu, lingenipata saa ngapi? Hiyo ni kadari Allah amekuandikia, lazima likupate, hilo jambo litakupata tu. Wama akhtahu lam yakun liyusibahu, na lile ambalo litamkosa halikuwa lenye kumpata. Usijione ni shujaa, wapita namna hii, jamaa pikipiki raba, Sheikh, ukija ukifanya hivi umeruka chini, pikipiki ameanguka kaumia yeye kule. Shenzi sana yule, nisingekuwa mjanja mimi engelivunja miguu yote miwili. Ujanja watoka wapi wewe? Umekuwa Jet Li? Umekuwa Jackie Chan? Hapana, hii inamaanisha ya kwamba Allah ametaka wewe ile ajali isifanye nini? Isikupate. Hiyo ni kadari ya Allah, shekhe. Rawahu Tirmidhi, hadithi hii imepokewa na Imamu Tirmidhi kwa nambari 2144. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 7585. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, ningependa niangalie jambo la mwisho katika hutuba yetu ya leo, lakini sio mwisho, ina maana hutuba ijayo tutakuja kukamilisha hutuba yetu insha Allah. Wa mimma yusaiduka ala najah, na miongoni mwa yale mambo ambayo yatakusaidia wewe na mimi mzungumzaji tufikie kwenye malengo na kufaulu, tasallah bisabri wal musabarati, chukua silaha ya kusubiri na kujisubirisha. Kuna mtu hawezi kusubiri kwa khiari yake, lazima alazimishe ile subra. Sio kila mtu ana nini, ana subra anapopatwa na mtihani. Kwa hiyo katika jambo ambalo litakuwa chanzo tufaulu na kufuzu katika mambo yetu pia na kesho akhera, lazima tuwe na silaha ya kuweza kuwa na subra kwenye maisha yetu. Wasbiri inda sadamati alula, subiri katika yale mitihani ya kwanza ambayo inapotokea. Ile mitihani ya kwanza inapotokea, unatakiwa ufanye nini? Uwe na subra. Sio kwamba mtihani ushapita, ushasema ya kusema, ya kupwa na kujaa, baadaye ndo unasema inshallah nitasubiri shekhe, sikujua shekhe, lakini inshallah nitasubiri. Hii ni sawa sawa na yale maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam Wakati mmoja Mtume anapita kwenye kabri fulani hivi, akamuona mama analia, analia sana juu ya mwanawe ambaye amekufa, amezikwa pale. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia nini? Ittaqillaha wasbiri, e mwanamke, ebu mche Allah, muogope Allah na uwe na subra katika hilo ambalo limekupata. Huyu mama hakumjua kama yule ni Mtume, alijua ni mtu wa kawaida. Akamtolea maneno makali, akamwambia ilaika anni, niondokee hapa, fa innaka lam tusab bimusibati, wewe hujapatwa na msiba kama wangu, ndio maana uniambia ittaqillaha wasbiri. Mtume akaona yasije akawa makubwa, akafanya nini? Akaondoka. Huyo akaenda zake nyumbani. Kumbe kuna bwana pale kashuhudia, akaja kwa yule mama akamwambia, ewe mama, wamjua yule ambaye ulomjibu maneno makali? Akasema la. Akamwambia dhaka Rasulullah, yule ndiye mtume wa Allah. Mama alitoka mbio mpaka nyumbani kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akamwambia ya Rasulullah, saasbiru ya Rasulullah, nitasubiri ewe mtume wa Allah. Mtume alimwambia nini? Innama sabru inda sadamati alula, hakika si vinginevyo mama, subra ni pale unapofikwa na mtihani wa kwanza, umekupata tu, ukaonyesha ushujaa, ukaonyesha nguvu, ukaweza kujua hii ni qadari ya Allah, ukasema alhamdulillah, ukasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo katika jambo ambalo litatufikisha kwenye malengo na mafanikio ni subra. Tuwe na subra pale jambo linapotokea kwa mara ya kwanza. Wa inda suubati, na katika yale magumu ambayo tunayoyapitia. Hata kama maisha yako ni ya kuungaunga, maisha ya kuungaunga ni yale ambayo asubuhi umekunywa chai lakini hujui mchana utapata wapi. Mchana umekula lakini hujui usiku utakula wapi. Maisha ya kuungaunga, kuwa na subra juu ya mitihani hiyo. Watadhakkar, na ukumbuke qaula nabii sallallahu alayhi wasallam, kauli ya Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, waman yatasabbar yusabbiruhu Allah, na yoyote ambaye atakuwa na sifa ya kujisubirisha kwa nguvu, Allah na yeye atampa subra kwenye maisha yake. Wama utiya ahadun ataan khairan wa awsa'a, na hajawahi kupewa yoyote katika Muislamu jambo ambalo ni la kheri na jambo ambalo lina wasaa mkubwa amama Allah, lina nafasi kubwa amama Allah, mina sabri, kama mtu anapokwenda kupewa jambo la kusubiri. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 1469, Muslim kaipokea kwa nambari 1053. Sheikh Albani ameisahihisha katika kitabu chake Sahihul Jami, utaipata kwa nambari 5819. Fala budda, hakuna budi, liman rama najaha min as-sabri, kwa yule ambaye anahitaji mafanikio awe na subra. Fa inna istijala thamarati, hakika unapohitaji matunda ya haraka, mafanikio ya haraka kwenye maisha yako, yuaddi ila nataiji al-kufri wal iyasi, itakupelekea katika matokeo ya kukufuru na kukata tamaa mbele ya Allah. Qala Umar, nisimame hapa. Qala Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, amesema Umar mtoto wa Khattab, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, inna afdala aishi adraknahu bisabri. Amirul Mu'minin Umar anasema hakika ya maisha bora, hakika ya maisha mazuri ambayo tumeyapata kwenye maisha yetu, chanzo chake kuyapata tumeyapata kwa kupitia subra. Walau anna sabra kana min arrijali kana karima, na lau kama hii subra inapatikana kwa wanaume ingekuwa vizuri, lakini wanaume wengi subra hatuna. Mfano mdogo tu leo, Kwa nini wizi umekithiri kwenye makampuni leo? Kwa nini mtu anafanya kazi, anajituma, mwisho wa mwezi anapewa mshahara, lakini inatokea dili pale ndani ya kampuni, jamaa anamwambia oya, kwani wapokea mshahara kiasi gani shekhe? Jamaa anamwambia oya, mimi napokea 25 tu bwana. Sasa hapa pana dili ya milioni 3. Wasemaje? Dili ya milioni 3. Maishani mwako hujawahi kushika hata 100,000 iwe ya kwako. Ukishika pesa nyingi ni 10,000, 20,000. Waambiwa kuna dili ya milioni ngapi? 3. Waokotwa huokotwi hapo. Sasa inakuwaje? Wewe niachie, mimi ndiye master plan. Kila kitu mimi nitapanga bwana. Wewe ninachotaka ushirikiane na mimi tu basi. Hiyo imepita babu. Siku moja tutatubia, Allahu Akbar, tutaomba toba bwana. Inna Allaha ghafurur rahim. Umesahau inna Allaha shadidul iqab. Allah pia ni mkali wa kuadhibu. Jamaa anaingia kwenye dili milioni 3 inawekwa wapi? Mfukoni. Jamaa kidume. Siku moja mbili twamuona ana kijigari chake, anakuja kazini jeuri, ana kijigari bana. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kilichompelekea mpaka kufikia huku ni nini? Subra haikuwepo. Ndio maana Umar anasema lau kama wanaume wengekuwa na subra, wallahi wengekuwa wanaume wazuri katika ulimwengu huu. Maneno haya nenda kwenye kitabu As-Sabru wa Thawabu alayhi libni Abi Dunya, ukurasa ni wa 6. Waqala Al-Hasan Al-Basri rahimahullah, amesema Al-Hasan Al-Basri, Mwenyezi Mungu amraham, as-sabru kanzun min kunuzi al-khairi, subra ni miongoni mwa hazina za khairi, ni miongoni mwa mambo ambayo ni ya khairi. La yu'tihi Allahu, hawezi Allah kumpa subra illa li'abdin karimin alayhi, isipokuwa mja ambaye atakuwa ni mkarimu juu yake. Wewe ukiwa mkarimu amama nnas, wewe ukiwa ni mkarimu katika familia yako, wewe ukiwa ni mkarimu katika jamii iliyokuzunguka, Allah lazima atakupa subra juu yako. Maneno haya nenda kwenye kitabu As-Sabru wa Thawabu alayhi libni Abi Dunya, ukurasa ni wa 16, utaweza kuyapata. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, napenda kuihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu kuyafanyia kazi haya ambayo niliyoyazungumza. Faida kubwa tunapoyafanyia kazi, tutafikia malengo ambayo tumejiwekea katika ulimwengu huu. Kila mmoja ana malengo yake, kila mmoja ana mambo yake ambayo ameyachora katika maisha yake, anatakiwa ayafanye, ayafikie. Kama unataka kuyafikia hayo malengo yako, basi silaha na njia ya kukuwezesha wewe kuyafikia hayo malengo ni hizi njia ambazo nazifundisha hapa, nazikumbusha hapa kwangu mimi na kwa nyinyi ambao ni waumini wenzangu ambao mnanisikiliza. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafa'i al-arba'a minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa sairi sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wa ansur juyushaka al-muslimin. Aqimis salah.